Nimekita kambi katika shule ya Pretty Star iliyoko katika upande wa Chokaa. Ni shule mzuri tena zaidi.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa AFANICK TV, ningependa kukukaribisha katika eneo la Chokaa katika shule ya Pretty Star. Mpenzi mtazamaji, ni shule yenye ambayo inaenda kuwa mzuri tena zaidi katika eneo la Chokaa, ni shule kubwa tena zaidi. Bila shaka basi hapa niko na wanafunzi wenye ambao wanaenda kugraduate kwa PP2, mpenzi mtazamaji, na huenda basi itakuwa bora zaidi. Jinsi ambavyo unavyoona ni watoto wenye ambao wako na furaha zaidi, kwa vile basi ukiwatazama basi, na vile vile kuna walimu wao hapa wenye ambao wanasema kwamba wametoka mbali na watoto hao. Bila shaka basi ningependa mwalimu akaweze kuongea neno moja kuhusu masomo katika shule hii na akaweze kusema kwamba iwapo basi uko kule nyumbani na ungetaka kuleta mtoto katika shule yako ya Pretty Star upande wa Chokaa, basi unakaribishwa mpenzi mtazamaji. Karibu sana mwalimu, kajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Caroline, nafundisha katika hii shule ya Pretty Star. Ukiwa na mwanafunzi pale nyumbani na kukaribisha hapa, uweze kumleta aweze kurejista katika hii shule mwaka ujao, ili tupate wanafunzi wengine. Tuna graduate leo katika PP2, tuko na graduation ya leo hivi. Tutafurahi pamoja na mzazi ukiwa pale nyumbani, tutashiriki pamoja na nyinyi, tufurahi pamoja.
Na nikuulize katika hii shule venye ambavyo umesema kwamba leo mnagraduatisha wanafunzi wa PP2. Bila shaka basi huenda basi mumepitia changamoto fulani katika maisha ya hawa wanafunzi mpaka wameweza kugraduate. Ni changamoto kama gani ambazo umeweza kupitia kama we mwalimu wakati ambapo wazazi wanaleta watoto shuleni wenye ambao hawajui chochote, lakini nyinyi kama walimu mnawafunza kisha baadaye hadi wanajua kuongea jina zao? Je, ni changamoto kama gani?
Tunapata changamoto kuu ile kwamba wanafunzi wanapoingia katika shule, wanapoanza darasa la chekechea, unapata kweli wengine hawajui kuongea ama hawajui kuweza kuji-express, but wakiendelea kusoma katika hii shule, unapata tunawafunza communication kupitia kwa language ya English ama Kiswahili, ili wanaweza kuongea nayo na pia wanaweza kujua kusoma katika hii darasa la chekechea. Anapoenda katika darasa la grade 1 huwa amehitimu kabisa katika kusoma na kuelewa na kujibu maswali. Kwa hivyo hii shule tunafunza watoto katika ile competence based curriculum whereby ana grow na zote competence core values.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ningependa nikaweze kuuliza watoto hao wenye ambao waletwa katika hii shule hawajui kuongea, hawajui jina zao vizuri, lakini hivi sasa basi wanajua kuongea na wanajua kila kitu. Kwa mfano, wewe unaitwa nani kwa jina?
Isabella Nyaboke Masira.
Siongee kwa sauti, unaitwa nani?
Isabella Nyaboke Masira.
Isabella Nyaboke Masira. Aye, je, uko katika PP?
Katika P2.
Uko PP2. Na wewe unaitwa nani?
Amos Ogega.
Amos Ogega. Uko PP?
2.
Je, mwalimu wako ungependa kumwambia nini mwenye na ambaye anakufunza? Unamwambia nini hivi sasa?
Asante.
Chenye ambacho kinafurahisha katika shule hii, mpenzi mtazamaji, wapo basi uko na mtoto kule nyumbani na ako na talanta, mlete katika shule hii. Bila shaka basi hapa kuna wale wenye ambao wanapendanga kukatika katika shule hii, mpenzi mtazamaji. Hapa niko na mtu mwenye ambaye anasema ako na talanta. Ningependa akaweze kusema ile talanta yenye ambayo ako nayo. Je, uko na talanta gani? Kwanza ajitambulishe kwa jina lako.
Kwa majina naitwa Collins Musau.
Collins Msau, uko na talanta gani?
Nasema asante kwa walimu wote wamefanya.
Kabla useme asante kwa walimu, mimi nauliza uko na talanta gani?
Walimu wamenisaidia nika improve vizuri, alafu tena wamefanya shule ikuwe mzuri. Asanteni.
Collins hapa anasema kwamba walimu wamemfanya amekuwa kitu bora katika maisha yake. Na je, wewe unaweza ongea? Unaitwa nani?
Louis Makori.
Makori Lucy. Je, wewe uko pipi?
2.
Uko pipi tu? Bila shaka basi wewe talanta yako ni gani?
Dance.
Anasema kwamba yeye anapenda kudance. Bila shaka basi ningependa nikaweze kupata wazazi watatu hapa na vile vile walimu katika shule hii wakatuambie safari ya hii shule. Basi songa hapa kidogo, songa hivi, ujitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Tabitha. Mimi ni mzazi hapa Pretty Star. Na nashukuru sana hawa walimu wetu juu mahali tumetoka nao ni mbali. Na tangu tulete watoto wetu hapa tumeona improvement. Na tunazidi kuomba Mungu tuendelee kuona hiyo improvement. Na hawa walimu wazidi kutujazia hawa watoto na hiyo masomo ndo wa improve more.
Unaambia nini wale wazazi wenye ambao wamepeleka watoto wao shule kubwa kubwa kama Rophine, Lidmark, unawaambia nini wakaweze kufanya nini kwa watoto wao?
Nawaambia kama wanaona huko hakuna ma improvements, walete watoto wao huku juu hapa kwetu masomo iko juu, walimu hawachezi, wako serious, very serious. Leteni watoto wenyu huku nyinyi wote wenye mko huko nyumbani. Tunawakaribisha hii shule, fee iko chini, msijali story ya fee. Walimu wako hapa kwa support.
Bila shaka basi wamesema kwamba iwapo basi kule nyumbani ama mtoto wako unaweza mleta katika shule hii yenye ambayo iko katika eneo la Chokaa. Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, na vile vile kuna wazazi hapa wanataka kuongea. Unaongea? Wanakuja wako sawa kabisa, karibu sana. Bila shaka basi niko na mzazi mwingine hapa, ningependa pia yeye akaweze kuongea uzuri ama ubaya wa hii shule. Bila shaka basi ningependa ukaanze kusema kuhusu hii shule. Mtoto wako anasoma hapa?
Niko na mtoto playgroup. They are very good with education. Actually nilileta mtoto kama hajui kusoma na sasa anajua kusoma. So they have the good foundation ya shule. They are making it very well. They are giving their kids attention. So anyone who is outside there, hauna mtoto aendi shule, hii shule ni considerate. It's good for, si lazima uende shule za matajiri huko. Shule huku ndio kuna education. Kule kwingine they consider fee but they don't consider the education.
Na nikuulize kwa kifupi tu. Kwa mfano unaweza kuwa we ni mzazi na katika hii maisha lazima watu wawe maybe kuna shida kidogo. Je, hao walimu na director wa hii shule wanaelewa kama mzazi hana pesa yote ama anafukuza mtoto wako anakaa nje?
Ana sijui na mwalimu anaekanga mtoto almost a whole term kama hajalipa fee kama hawa. They are very considerate, hawafukuzi mtoto, utaipata mtoto anatama kwa barabara. They are very good. Actually they are very understanding to the parents. Na kuna lipa mdogo mdogo kwa hii shule. Hii shule inalipa mdogo mdogo kama venye tunalipa mdogo mdogo kwingine.
Kama simu nini?
So ukipata 500 unaleta, ukipata 200 unaleta. Kuna ile keeping the record.
Na nikuulize kuna kwa mfano kuna wale wazazi wenye ambao wanaweza kuwa wako mbali kidogo na wanaweza sema kwamba hiyo shule iko mbali. Je, kuna transportation katika hiyo shule?
It's very available. Kuna transportation. They are actually from next year tuko na school bus with the imepakwa rangi ya shule, jina ya shule. Transport iko available, lunch iko available, tea break iko available. Kuna ile payment yenye inalipangwa hapo. They are very good at it. Everything is superb.
Kwa hivyo kuna chai ya saa 4 kwa wanafunzi?
Wanafunzi, Kuna ile malipo inakuanga and then kuna fun day, kuna ile pesa watoto wanapelekangwa fun day, mtoto anaambiwa kuna ile amount yenye unafaa contribute, wanapelekwa. Kama ni computer classes and French classes, kuna ndizo wanaanza actually. If my son anaweza ongea Kiingereza na si shule ya kitajiri, so unaona this one is a good foundation ya mtoto wa shule.
Bila shaka basi hayo ni maoni kutoka kwa mzazi huyu. Vile vile niko na mzazi mwingine hapa pia, ningependa kusikia maoni yake kutoka shule hii.
Na mimi nasema asante kwa hii shule. Na hii shule imeanza juzi, lakini naona iko sawa. Watoto wanaongea vizuri. Watoto wanaendelea vizuri. Na wana inform vizuri. Kama kuna mtoto ako hapo, mlete shule, utaendelea na masomo vizuri. Nashukuru sana.
Hayo niyo maoni kutoka kwa mzazi huyu. Pia sijui kama mko na shairi lenye na ambalo mmefunza na mwalimu. Mzazi huyu basi ningependa akaweze kuongea kuhusu hii shule, akaseme venye na ambavyo mtoto wake alipo join katika hii shule. Karibu sana mzazi, kwa jitambulishe kwanza.
Kwa majina mi naitwa Lawrence Mbithi. Niko na mtoto wangu hapa. Tangu wakati mtoto wangu alijoin hii shule, anaendelea vyema na kwa sasa mwaka ujao ataweza kuenda darasa ya mbele ambayo litakuwa kidato cha 4. Kwa hivyo Kulingana na vile yeye aliingia, nishaona uzuri wa shule ya hapa na nikaelewa kwamba walimu wenyewe ni walimu ambao wanaweza zaidi kutoa watoto penye wako mpaka wapatie degrees zao za wakati ujao.
Na kama unasikia wivu ukasikizie nao, Si umwambie tu.
Na huku.
Kama unasikia wivu na ukasikie nao, na kama unasikia kinyongo na ukasikie nao, na kama unaumwa ikakuumie nao. Basi nataka kumpa kipaza sauti Teacher Carol, yeye atuelekeze katika wimbo.
Sawa. Bora nyoro muntu akombwa tere kamera. Sawa.
Vizuri. Na kama vile mwonavyo watoto wetu wamerembeka sana, wameketi mahali pale maridadi kabisa. Tuna appreciate wazazi.
Kwa ile effort wameweka.
Wakati nilikuja hapa sikukuwa najua kusoma vitu zingine, lakini sasa nimeshajua kusoma. Asante.
My name is Louis Makori. I am in grade 3. I like my school because of teach me many things. And I like my teachers, Teacher Pauline and Teacher Nancy. Thank you.
Sana walimu wangu. Wakati nilikuja hapa sikukuwa najua kujua kusoma, sasa nimejua kusoma. Nashukuru walimu wangu.
I salute you. Hey, you are good man. You look nice oh, with your kids there. We appreciate the work of God upon your life. Hallelujah. Huyo sasa ni mbaba ama ni mzazi wa Isambela, wa Isambela wana machi na unaona wamepalishwa maua ya graduation na wamepewa zawadi za graduation, wana machi wakimshukuru Mungu. Hatua hizo zinapendeza mno, wanafurahishwa jinsi ambavyo watoto wamefanya na kile ambacho Mungu ameachilia katika maisha yao, baraka ambazo sio za kawaida. Haleluya! Simupigie wazazi hawa makofi, maana sema shangilieni kile Mungu anatenda mahali hapa. Haleluya, Mungu wetu pewa sifa. Asante sana wazazi ambao ni Waisambera na mtoto mdogo namuona mahali pale. Bwana Yesu apate kutukuzwa. Haleluya. Sasa mwingine apate kujiandaa, anaitwa Lois Makori. Royce Makori ndio hao sasa, maridadi kabisa, wanatembea na mwalimu wako hapo amesimama kiti. Kila kitu kimefaulu, ana make sure kila kitu inaenda sambamba. Okay, Royce Makori amemaliza shughuli vizuri sana, na tunawapikia makofi, pigeni makofi. Ai wewe, kwani una wivu? Nauliza, je, mna wivu? Na simupikie hawa wazazi makofi. Haleluya, shangilieni wazazi, wameweka juhudi nzuri, watoto wana ambaye amesimama kitete pamoja na mtoto wake. Napenda muwapigie makofi, napenda mshangilie kile ambacho Mungu anatenda mahali hapa. Shughuli zinaenda murwa kabisa, na tunashangilia kile Mungu anatenda katika shule hii ya Pretty Star Academy. Tunashukuru hapa. Pole Juani, you have to march now, start marching. Wazazi wanarembeka hapa, wazazi wamesimama kitete na watoto wao, wazazi maridadi kabisa. Mwanaume mjasiri ametembea na kijana wake, ametembea na kijana wake vilivyo, na hivyo tunashangilia kile Mungu anatenda mahali hapa. Ni sherehe za kupana, ni sherehe ambazo zimepambwa na kupambika. Mkiona vinaelea, jua zimeundwa, Waswahili wakasema. Haleluya! Hey, mmewapikia inapendeza kama nini wazazi wakiwa pamoja wanatembea na mwanao, wanasherehekea ushindi ambao Mungu amewakabidhi, wanasherehekea ushindi wa Injili. Shangilieni kile Mungu anatenda mahali hapa. Mdogo namuona mahali pale, Adresi anapendeza, maua amepepa anakona mkononi, amepamba mpaka shingoni, mtoto amerembeshwa kiasi ya kwamba na kama malaika. Tunafurahia vile tukuona vile Mungu anavyotenda kazi mahali hapa. Sifa na utukufu kwa kile anatenda mahali hapa. Hapana hiyo Milika unapendeza, Milika unapendeza, Milika unapendeza, mzazi wako anapendeza. Aha, wanatembea mos mos, wanatembea mos mos, wanatembea vizuri sana, wanasindikisha vizuri. Na kama vile mwanavyo watoto wetu wamerembeka sana, wameketi mahali pale maridadi kabisa. Tuna appreciate wazazi kwa ile effort wameweka.